Katika pitapita yake, kamera ya EATV saa moja imeweza kushuhudia mwitikio mkubwa wa matumizi ya maji na sabuni katika maeneo mbalimbali ya huduma za umma ikiwemo mahoteli, mamalishe na vibanda vya chai pamoja na makazi ya watu binafsi.
Kwa hiyo huu utamaduni ulikuwepo na sisi tu tunasisitiza, jamani, watu wote unapoingia chooni na kutoka, unapoingia na kutoka. Tumeisisitiza sana. Na unakuta sasa hata wengine staff kwa wanamwambia mwenzie nawa mikono, nawa mikono.
Kwenye biashara yoyote ile, huduma ya kwanza ni choo na maji. Kwa hiyo huwezi endesha biashara iwapo hakuna choo na maji. Inakuwa biashara haijakamilika kwenye mazingira hayo, kwenye swala la kufanya biashara.
Tofauti na kupokea hili tatizo la ugonjwa wa Corona, mtu anapaswa akitoka chooni aoshe mikono yake ndio aweze kushika kitu chochote, chakula au kumsalimia mtu akiwa safi.
Pamoja na msisitizo wa kuosha mikono kuonekana kushamiri zaidi kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa Corona, baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wamesema ni muhimu jamii ikawa na utamaduni wa kunawa mikono mara zote inapowalazimu.
Wakitoka chooni wanawe mikono, wahakikishe kwamba wamenawa na sabuni na ile maji inayotiririka ambayo tunashauriwa na wataalamu hapa Masaini au ndugu zetu. Kuna magonjwa mengi yanayoambukizwa na bakteria kama kipindupindu na ugonjwa mwingine hii ya Corona ambayo ni tishio kwa dunia nzima.
Kunawa mikono ni muhimu kwa kila mtu kwa sasa, na hata pia sio kwamba lazima utoke chooni au msalani, yani lazima tu unawe mikono kwa ajili ya kujikinga zaidi, kwa sababu pia hili janga ni kubwa duniani kwa sasa.
Hata hivyo, kwa mujibu wa wataalamu wa afya, utamaduni wa kunawa mikono kabla ya kula chakula kunaweza kusaidia kujikinga na maambukizi ya maradhi ya tumbo ikiwemo kuhara, kipindupindu na homa ya matumbo. Doto Kadoshi, EATV saa moja Arusha.